Michezo baina ya shule ya upili ya muhula wa kwanza inayodhaminiwa na Brookside imekamilika hii leo jijini Mombasa, ambapo timu ya raga ya wachezaji 15 kila upande ya Vihiga ilinyakua taji la kitaifa kwa mara ya kwanza.
Wakati huo huo, mtazamaji, waliokuwa mabingwa wa mpira wa kikapu Dr. Aggrey walishindwa kuhifadhi kombe lao.
Na mwanaspoti Joshua Makori anaarifu kwa mapana na marefu.
Na marefu.
Mabingwa watetezi wa mpira kikapu upande wa kinadada Butere kutoka magharibi mwa Kenya wameandikisha historia kwa kunyakua taji la taifa kwa mara ya tatu mfululizo. Butere wameishinda Kaya Tiwi ya hapa Pwani alama 76 kwa 53 katika fainali.
The girls have done amazing job. They have gone through this championship from the sub-county to the national without losing a single game because of focus, because of dedication.
Kuhusu raga ya wachezaji 15 kila upande ni kwamba Vihiga waliinyuka timu ya Kisii kutoka Nyanza, Vihiga wakitokea maeneo ya magharibi mwa Kenya alama 14 kwa 6.
We've come for the first time and we've lifted it for the first time. To the community, they have had a lot of support for the team right from the start. And we believe going forward, even with the entry of the CBC, we are well prepared for it.
Kuhusu handiboli, ukipenda mpira wa mikono, ni kwamba hawa ni St. Luke's Kimilili kutoka magharibi mwa Kenya walitetea taji lao. St. Luke's waliishinda Kamito ya Bonde la Ufa alama 35 kwa 18 katika fainali. Wakati huo huo, wasichana Moi Girls Kamusinga kutoka magharibi mwa Kenya nao walihifadhi kombe lao walipoinyuka timu ya St. Joseph's Kitale kutoka Bonde la Ufa alama 24 kwa 14 ndani ya fainali. Kwa upande wa wavulana ni kwamba Dr. Aggrey kutoka papa hapa Pwani walikuwa ndio mabingwa tetezi, lakini wameshindwa na Laiser Hill kutoka eneo la Bonde la Ufa alama 71 kwa 69 ndani ya fainali ya kukata na shoka.
Game imekuwa ngumu sana, but I thank my boys. Yeah. Walienda, tulivumilia through all the heat that was going on in this game. Started with Dagoretti yesterday. I promised you a win and I've delivered. And like I told you, I don't get beaten twice. Sipigwangi mara mbili.
KSSA, which is vested with the mandate of organizing for this game, should now follow suit. Now that Brookside has invested to sponsor the games, they should also invest in bringing us high caliber and competent personnel to officiate these matches. It becomes extremely ridiculous when in a final match, every call being made by the referees is being contested by everybody.
Games zimekuwa very tough, and in fact in the history of the Term 1 games, hii ndio naweza sema kwamba the 2025 edition imekuwa too fast paced, eh? And this is as it should be. We are very, very happy.
Nikidundadunda kutoka hapo uwanja wa shule ya upili ya Shimo la Tewa ndani ya kaunti 001 Mombasa, niite mwanaspoti Joshua Makori.